Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa nilipo ni nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja ambao unakwenda kutumika kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali kati ya Mamelodi Sundowns. Masaa kama alimoja nyuma, kupitia mitandao ya kijamii Young Africans wameposti kwamba uwanja wa Benjamin William Mkapa tayari umekwisha jaa, lakini kama unavyoona watu wanakuja uwanjani bado kwa ajili ya kushuhudia mtanange huo mkali. Lakini yako ya aina mbili, kuna watu wanaokwenda uwanjani na kuna watu wanaotoka uwanjani wakienda kutafuta maeneo mengine kwa ajili ya kutazama mpira. Lakini kama ulivyosikia wakati nafanya narration hii, milio ya risasi na inaweza ikawa kuwa ni mabomu ya machozi yanaweza kupigwa hapa ili kuwatawanyisha mashabiki, na hii yote ni kwa sababu uwanja ndani kumejaa, lakini nje pia kuna watu wengi. Ndio ile ukisikia nje mtiti ndani mtiti, ndio hii hapa. Tunaweza tukapiga story na mashabiki, kitu gani hasa wanakizungumzia. Mtazamaji, kama unavyoona, hiyo ndio hali halisi iliyopo nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali kati ya wenyeji Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, the Brazilian of Africans, katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kaka, Mkapa, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Mzima?
Fresh niambie.
Pole.
Asante, ila sijapoa.
Tiketi unayo?
Tiketi nayo sema uwanja ndio tunaambia umejaa. Wakati watu tuna tiketi mfukoni. Kaujaza nani?
Mashabiki wa Yanga
Kapata wapi tiketi? Tiketi zilitolewa ofa za mzunguko, kuna VIP zote.
ndio.
Umeelewa? Watu wana tiketi zao lakini wapo nje wanaambiwa ndani uwanja umejaa.
Umekaa tiketi ya VIP gani?
VIPC
Ambayo ni bei gani?
15,000. Mpaka sasa hivi tunaambiwa kwamba uwanja ndani umejaa, afu watu wapo nje. Na hali ndo kama hivi ulivyoiona, ni kama vitani.
Ulikuwa bado una hamu ya kuendelea kuingia kwenye uwanja?
Sana, sana, hususan nimetoka mbali kweli Mwasonga ndani ndani kabisa nimekuja kucheki mechi.
Mwasonga ndo wapi?
Mwasonga huko Kigamboni Kisarawe tu ndani huko. Dar es Salaam Zoo mbele huko. Leo nimekuja kuangalia mechi afu nakuja huko kama tumekuja vitani. Hii sasa starehe au nini? Wengi tuambia tu mashabiki msije, tuna mashabiki wetu basi wanatosha. Waliokuwa ndani wanasema uwanja ndani haujajaa, nje wanasema uwanja umejaa. Sasa ndio ina maana gani? Alafu nje tuna tiketi, ndani uwanja kaujaza nani?
Kitu gani unazungumza na viongozi wa Young Africans ambao wao ndo waliweka nanilia hii ya eneo la mzunguko
Yani sasa kiufupi, yani waache mambo hizi starehe kama starehe nyingine.
wanataka kulipia?
Yes. Kama mtu unapenda mpira lazima ulipie mpira, sio unataka bure. Matokeo yake yani walioingia ndani mtu hajawahi kuja uwanjani kushangilia mpira. Hata ndani hajui leo anacheza timu gani na timu gani.
We,
Lakini yeye kashawahi kufika uwanjani mapema. Sasa tunasikia hiyo si vita hiyo.
habari yako?
Nzuri.
Pole.
Asante sana.
Umetokea wapi?
Mimi nimetokea Yombo.
Yombo.
Yombo Temeke.
Temeke.
Yeah.
Umefika muda gani uwanjani?
Nimefika hapa mida ya saa 1 nikiwa na tiketi yangu. Lakini nimekata tiketi ya 10,000 ya mzunguko.
Umekata tiketi ya mzunguko, tuliambiwa ni bure lakini.
Hapana, sio mzunguko, amini machungwa. Nimekata tiketi na nimekata tiketi siku 3 kabla. Sio kwamba nimekata tiketi jana au leo, nimekata tiketi siku 3 kabla ya mechi kama wao viongozi walivyoelekeza. Lakini kilichotokea hapa, sisi wenye tiketi tupo nje na tunaambiwa uwanja umejaa. Je, huu ndio utaratibu gani? Alafu pia lazima tujifunze haya mambo ya bure, Simba tunachekwa hata na mashabiki wa Simba. Haya mambo ya bure tuyaondoe. Mpira ulipiwe. Jana Simba walikuwa ni wengi na wote tumeshuhudia, lakini wote wameingia uwanjani kwa utaratibu mzuri.
Huenda viongozi walidhani kwamba hata wakiweka eneo la mzunguko kuwa na labda na kiingilio msingeweza kujaza uwanja.
Ndio.
Walihofia hilo pia.
Pamoja na kwamba wamefikiria hilo, lakini wafikirie kwamba wanaporuhusu bure wanatengeneza utaratibu gani? Je, huu ndio utaratibu ya kwamba ukiweka bure watu waingie wote uwanjani afu wenye tiketi wabaki nje? Je, hao ambao wameichangia timu ambao wana tiketi nje, wewe kama kiongozi unawafikiriaje? Tumepata damage gani? Kwa mfano mimi sijutii kutoa 10,000 yangu kulipia kiingilio. Najutia kuto kuiona mechi ambayo nimelipia. Kiingilio mimi kwangu sio jambo. Shida ni kuiona timu ndani.
Ulikuwa unatamani kuiona Young Africans ikicheza na Mamelodi au ulitamani kuona Mamelodi wanachezaje na Young Africans?
Cha kwanza, mimi nilikuwa natamani kuona mpira. Kweli ni shabiki wa Young African, lakini ni mshabiki wa mpira kabla ya Young African. Huo ndo ukweli ulivyo. Mimi sio mfia timu, lakini naipenda Young African. Kwa hiyo cha kwanza ni kuona burudani ya mpira, cha pili ni kuishangilia Young African. Hiyo ndo timu yetu. Sasa mambo haya ni mambo gani? Tiketi hii hapa. Maafande wanatupiga mabomu, wanatufukuza. Viongozi wanafikiriaje hili swala?
Umewaza nini sasa baada ya kuona kwamba nafasi ya kuingia ndani ya uwanja haipo?
Hapa sidhani kama kuna kitu hapa bado nafikiria, bado nimestaki kama unavyoona.
Mechi imekaribia.
Mawazo yapo, mawazo yapo, mawazo yapo. Sister iko vipi? Hii viongozi wa Yanga ndio wajifunze. Mechi ya Yanga
Hamna mambo ya bure.
dhidi ya TP Mazembe msimu ulioisha, misimu mingapi iliyoisha hivi hivi, watu wamepigwa mabomu hawajaangalia uwanja. Hii swala la bure linatokana na nini? Kila siku sisi tunakuja kumuona Pacome, tunakuja kumuona Azizi na tiketi tunazo hizi hapa, sawa. Mtu unakata tiketi kuja kuangalia mpira, lakini baada ya kuangalia mpira sasa hivi unapigwa mabomu na maafande.
Hizi hapa hizi hapa.
Basi watuelekeze kwa utaratibu. Sasa huu utaratibu gani? Sisi tumelipia mechi tuangalie. Sasa sisi tumekata tiketi, tunarudisha vipi hela zetu? Tuwadai Yanga au tumdai nani? Waje, mawazo yangu mimi, waje viongozi kama wanaona, waje wafungue mageti tuingie, tuliokuwa na tiketi. Wabure wapungue ndani.
Mnawaita viongozi walioko ndani.
Wowote wale hata ambao kuna wengine hawapo ndani wanaona haya. Wakishaona walifanyie kazi. Sisi tupo nje tunahitaji kuingia ndani na tiketi tunazo. Na hakuna tiketi ya 5,000, tiketi kuanzia 10,000 na kuendelea. Sisi tunazo.
Asante mtazamaji, kama unavyowasikia na unavyowaona mashabiki wa Young Africans ni wengi ambao wako nje pia, lakini tunapewa taarifa kwamba ndani ya uwanja na kwenyewe kumejaa. Mashabiki hao wanauliza wapi waende wakaangalie mechi kwenye TV au wasubiri kuona kuna namna moja ama nyingine inaweza kufanyika, lakini wakiomba viongozi wao Young Africans kuja kuruhusu watu wa ulinzi na usalama kufungua mageti ili waweze kuingia, kwa sababu walioko hapa tiketi wamenunua na tiketi wanazo. Mambo vipi dada?
Poa.
Vipi?
Safi.
Umefanikiwa kuingia? Wewe ulikuwa na tiketi au ulikuwa huna?
Sina tiketi, hajafanikiwa kuingia.
Hauna tiketi? Sasa unasubiri nini mpaka sasa hivi na huna tiketi?
Mzunguko bure.
Lakini ndo uwanja umeshajaa sasa.
Bado hajajaa.
Nani amekwambia uwanja hujajaa na wewe uko nje?
Waliokuwepo nje ndani wamesema uwanja hujajaa.
Uwanja hujajaa.
Fresh.
Imekuwaje?
Utaratibu mbovu. Tiketi hapa. VIPB. Hakuna utaratibu wa kuingia. Kwa hiyo narudi kuangalia kwenye TV.
Umekuja uwanjani muda gani?
Saa 1.
Saa 1 usiku.
Saa 1 hii.
Hauoni kwamba umechelewa kwa namna moja ama nyingine?
Kikawaida sijachelewa kwa sababu mimi nimelipia, siingii bure. Kama nimelipia siingii bure, walitakiwa waandae utaratibu wa watu waliolipia na watu wa bure. Sasa kama mimi nimelipa 20,000, walitakiwa walifund. Walifund at least hela ningetoa hata sadaka.
Nini unakizungumza, kwa sababu timu yako pamoja na viongozi wako ndio walioweka mechi hii eneo la mzunguko kuwa bure? Nadhani hii ndio inaweza ikawa sababu ya kujaza uwanja mapema na wengine kushindwa kuingia uwanjani licha ya kuwa na tiketi.
Mimi ninafikiri next time utaratibu kwa mechi kubwa kama hii usiwe kama huu. Mimi ninaamini kama mimi kweli ni mwananchi, nina jezi original, nimenunua tiketi, nilitakiwa nitengenezewe utaratibu mzuri ili niweze kuingia vizuri kwa amani. Lakini kwa utaratibu uliotengenezwa ni utaratibu mbovu, nafikiri viongozi wajirekebishe.
Mtazamaji, kama unavyozidi kuona, eneo hili ni eneo la sema nje kidogo ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, karibu na uwanja wa Uhuru, kwa sababu viwanja hivi vipo karibu karibu, na kama unavyoona baadhi ya mashabiki wakitoka ulipo uwanja wa Benjamin Mkapa na kuja kwenye maeneo haya. Kama tulivyoongea na mmoja wa mashabiki, yeye anasema kwamba anaenda kutafuta eneo lingine kwa ajili ya kutazama mpira, lakini ukiangalia ana tiketi ameikata na amekuja saa 1 kamili hapa za usiku kwa ajili ya kutazama mtanange wa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Al Ahly. Tunaweza kupiga story na wengine wengi kupata maoni yao, nini hasa wanakizungumza. Habari yako?
Hatutaki bure.
Mmekoma na bure.
Sio tumekoma, hatutaki bure.
Umefika uwanjani muda gani?
Nimefika uwanjani hapa saa 11 mpaka sasa hivi naambiwa eti uwanja umejaa.
Uwanja umejaa, tiketi yako iko wapi?
Tiketi yangu mimi hapa hii, nilikata VIP jana. Tumefika kwetu tunasukumizwa na kudondoka. Umeelewa? Askari anatusukumiza.
Hapo hapo tena nimekata VIP, nimejitahidi kuongea nao at least tuingie, hawataki, wanaweza kutusukumiza. Ndio nini sasa?
Uwanja umejaa, wanasema ndio sababu, na hii wanawaondoa kwa sababu ya usalama pia. Huoni mkiendelea kufosi kuingia ndani mtaleta madhara makubwa zaidi.
Shida wanaweka bure alafu wanashindwa kutengeneza mifumo ya kuingia bure. Ushaelewa mifumo ya kuingia bure, lazima kuwe na utaratibu. Sio hivi vurugu vurugu. Sisi tumekuja, watu wametoka mbali, wanahitaji kuiona game. Sisi tukaangalia kwenye TV, wengine hatujazoea kuangalia kwenye TV.
Umetokea wapi?
Mimi nimetokea Mbande huko. Mbande unapajua?
Chamazi yale karibu na Azam Complex.
Chamanzi huko. Nimetokea huko. Nimekuja hapa niangalie mpira. Bora ingekuwa sijakata tiketi. Nimekata tiketi yangu bado nasukumizwa na maskari, unapigwa fimbo. Ndio nini sasa?
Pole sana.
Asante.
Kama walivyosema uwanja wa Benjamin William Mkapa umejaa, na kama unavyoona hata pia eneo la magari na lenyewe pia limejaa, na kama unavyoona ndivyo hivi magari na yenyewe yameendelea kupanga foleni kwa ajili ya kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Ni humu tu.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.